Cha kwanza ni ku congratulate wachezaji wetu kwenye mazingira magumu. Wamejitahidi wakatia nguvu zote zenye wanaweza. Na mchoko, kuna na kiwanja naweza sema kama kilikuwa kigumu. Sio kigumu kusema kama sio kizuri, lakini ni kigumu juu mayani mengi sana, inabidi uongeze nguvu wakati wa kukimbia, lakini wamefanya kazi yao gisi inatakiwa. Sasa kitu kikubwa ni kuwa congratulate kabisa. Majeruhi ni kawaida kwenye hii hali. Kuna mechi mingi sana, wachezaji wamechoka. Wakati tunasema kama mechi ni mingi, hatutaki kusema sisi, tunataka kusema tuzingatie pia health ya wachezaji. Kama nakupatia mfano kidogo, leo tuko tarehe 22 mpaka tarehe 31 mwezi wa 12 kutakuwa mechi 9. Mechi 9 mwezi mmoja na wiki moja. Hiyo hakuna mtu anaweza kaiweza. Sasa kwa hiyo tujitathmini na sisi tuangalie gisi tunaweza tuhurumie wachezaji pia. Tulikuwa tunajua kama tunaenda kucheza na timu yenye iko physical na imetupatia ushindani mkubwa. Utaona hata kuna opportunities kadhaa zenye wame create, na pia walikuwa wana commitment kubwa ya kucheza, lakini naweza sema kama kitu chenye kime decide mchezo ni quality, technical quality za wachezaji wetu, kwa kusema wacheze kwa wakati sahihi kwenye njia sahihi na kupata hizo pointi tatu.